السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya Lamia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, tutaondokea kwenye al-mufradati. Tutaanza kwenye neno linalosema nabadha, na makusudio ya neno hilo rama. Walmuradu, na makusudio hasa kwenye neno rama, a'rada anhu, alipuuza jambo la Qur'ani al-Karim mtu, ila ilmi al-kalami, akenda kwenye elimu ya maneno matupu porojo. Wal falsafa, na akenda kwa upande wa falsafa, maneno mengi bila dalili, akapuuza hoja, akapuuza Qur'ani al-Karim. Ndiyo maana ya neno nabadha. Al-akhtalu, akhtalu neno hili maana yake shairu nasrani, ni mtunga mashairi wa Kikristo, ismuhu Ghayathu at-Taghlabi, jina lake akiitwa Ghayathu at-Taghlabi. Yeye ndo ametunga mashairi kwa ajili ya kuwapoteza Waislamu. Wa huwa alladhi qala, na aghlatu huyu, aqtar huyu, al-Akhtal huyu amesema, innal kalama la fil fuadi, hakika maneno yako kifuani ndani huko kabisa. Wa innama ju'ila lisanu, na kwa hakika umejaaliwa ulimi, ala alfuadi, kwa kifua hicho alichonacho mwanadamu, dalilun, ndo dalili ya kuweza kuthibitisha yaliyoko ndani ya kifua. Yani maneno yanayotamkwa ni ulimi ndo dalili ya maneno ambayo yako moyoni. Taib, kwa hiyo hapo hapahitajiki Qur'an al-Karim, hapahitajiki maneno ya Mtume, kwa sababu ulimi unatosha kuwa ni dalili kwa upande wa kifua ambacho kimehifadhi maneno. Ameyatamka maneno hayo Al-Akhtalu akiwapoteza baadhi ya Waislamu ambao Mwenyezi Mungu aliwanyima ufahamu wa maneno yake. Wa ghairi dhalika, na mengi mengineyo katamka mshairi huyu. Washirhu, Min al-abyati sabiqa, na ufafanuzi wa beti ambazo zimetangulia, al-adillatu alwarida, ya kwamba dalili zilizokuja fi sifati zikazungumzia sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min alqurani, dalili ambazo zilikuja kwenye Qur'ani alkarim, wa hakadha, na namna kama hiyo, ma jaa fi sunna, zile ambazo zimekuja kwenye mwenendo wa Mtume, mimma naqalahu a'immatu udulun, katika zile ambazo wamezinukuu wanachuoni wa uadilifu, thiqatun huffadhu, tena ambao ni wakweli, halafu wamezihifadhi sunna hizo barabara. Wa humul uhdatu, na wao ndo tegemeo la kutegemea viumbe, lazima warudi kwao, kwa sababu fi nakliha, kwa sababu ya kule kuzinukuu kwao wanachuoni hao na masahaba alladhina alaihim midaru riwaya, ambao kwenye upande wao ndiko kuna mzunguko wa mapokezi ambayo wamepokea kutoka kwa Mtume. La ala duafai, watu hawatakiwi wende kwa watu ambao wanyonge, wadhaifu kabisa katika upande wa dini, hawana jambo. Waljuhali, wala watu hawatakiwi wende kwa watu wajinga. Faqabulu riwayati haulai la'immati, sasa kukubali na kupokea mapokezi ya wanachuoni hawa haqqun wajibun, ni haki iliyowajibu. La mat'ana fihi, hakuna kutia dosari katika jambo la upokezi wao, kama yadaihi, kama wanavyolidai, kama jambo hilo wanavyolidai alladhina yuriduna hadama sunnati, ambao wao malengo yao wanakusudia kuivuruga sunna kabisa ya Mtume isiende mbele, isifahamike, isitekelezwe na viumbe wa Mwenyezi Mungu ambao wako katika mgongo huu wa ardhi. Wao makusudi yao wavuruge sunna kabisa. Min ahli lahwai, miongoni mwa watu wa matamanio wenye kufuata dini kwa mujibu wa shahawa zao zinavyoelekeza, wanavyo baadhi ya vitu viwili vitatu vya upande wa dini, hivyo ndio huwababaishia Waislamu kwa kutumia kazi nzuri, vilemba vizuri, ndevu nzuri, na kuchukua baadhi ya mambo mawili katika Uislamu, wakavuruga sunna kwa kupitia maneno hayo. Walbid'a, na watu wa bid'a malengo yao ni kuvuruga mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakata kabisa mawasiliano kati ya sisi na wana wa chuoni ambao wamepokea riwaya kutoka kwa Mtume, kutaka kuvuruga kabisa silsila hiyo isiwepo. Qala taala, lakini wataweza wapi? Na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra, sisi ndio ambao tumeteremsha ukumbusho wa kuwakumbusha wanadamu. Wa inna lahu lahafidhun, na kwa hakika sisi kwenye ukumbusho huo ndio tutakao uhifadhi. Binadamu hawana uwezo huo. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekamata mamlaka ya kuweza kuhifadhi mwenendo wake, na wakiondoka wanawachuoni basi anawaleta wengine ambao yudafiuna an hadha dhikr, ambao wanatetea ukumbusho huu ambao Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kuhifadhi. Tayib, wadhikru, na makusudio ya utajo hapa Alquranul Karim, ni Qurani tukufu, wasunnatu as-sahiha, na mwenendo wa mtume ulio sahihi. Wa min aqidati ahli sunnati, na miongoni mwa itikadi na miongoni mwa msimamo wa watu ambao wenye kuitetea sunna ya mtume, annahum, ya kwamba wao la yukayifuna, hawatii namna fulani, biuqulihim, kwa kutumia akili zao, shay'an min as-sifati, hawaingizi chochote cha namna katika sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Qala ta'ala, Allah kasema, Wala yuhituna bihi ilma, na wala viumbe hawakumzunguka Allah subhanahu wa ta'ala kiutaalamu, kiujuzi hawakumzunguka kabisa. Fa ilmuha, sasa ikiwa wanadamu hawakumzunguka Allahu subhanahu wa ta'ala kielimu, fa ilmuha, basi elimu ya sifa zake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inda Allahi ta'ala, ziko kwa yeye peke yake. Hakuna yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye anajua labda sifa Mwenyezi Mungu iko namna kadhaa. Thumma dhamma almuallifu, ikisha akawasema vibaya mtunzi wa kitabu, nufata sifati, wale watu ambao wanakataa sifa za Mwenyezi Mungu alizozieleza, alladhina nabadhu alqur'ana, ambao walitupilia mbali Qur'ani, wa sunnata, na akaitupilia mbali kabisa maneno ya Mtume, wa aqwala salafi, na maneno ya wanawachuoni waliotangulia waliowema, wakatupilia mbali, hana maana kwao. Liannahum basharun, kwa sababu wao ni viumbe. Thumma stadallu, ikisha wao wakatolea hoja bishi'ri al-Akhtali, kwa maneno, kwa mashairi ya Akhtali, ala anna kalam Allahi, ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka nufasani, ni pumzi, la sauta fihi, upepo ambao au pumzi ambazo maneno ya Mwenyezi Mungu ni kama pumzi hivi au upepo fulani. La sauta fihi, ambao hauna sauti upepo huo, wala harfa, wala hauna harufu fulani. Kwa hivyo maneno Mwenyezi Mungu kwa itikadi ya Akhtalu na wengine wakaenda hivyo wakamfuata, amewawekea msimamo huo kwamba maneno Mwenyezi Mungu hamna sauti wala hamna harufu, kama taqulu al-ashaira, kama wanavyosema maashaira ad-dulal, ambao ni wapotevu. Wao wamechukua msimamo kwa huyu bwana ambaye ni mnasara. Au kama tanfi almu'tazilatu wal ashaira, na au kama vile ambavyo wanapinga wanakataa kabisa mu'tazila na ashaira fi al-uluwi wal-istiwa'i, ule ujuu wa Allahu subhanahu wa ta'ala, wao wanakataa. Wayastadilluna, na kukataa kwao wanatolea hoja biqauli al-Akhtali an-Nasrani, kwa maneno ya huyu Akhtal ambaye ni mnasara, ala istiwai, alipotolea dalili, aliposema yeye kule kustiwai kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Maana istiwau ni kwamba alistilau ni kuteka, kutawala. Wao wamekonda hivyo. Msimamo huu wameupata wapi? Wameupata kwa huyu mnasara al-Akhtal aliposema qad istawa basharun ala al-Iraqi, ametawala au ameteka, wameteka viumbe kuiteka Iraki, min ghairi saifin, pasina kutumia upanga, wala damin mihraqi, wala damu ambayo labda ilimwagwa pale pahala watu wakapigana, halafu ndo wakaiteka Iraki. Hapana kabisa. Kwa hivyo wao wakachukua neno hili istawa ni kwamba istaula. Wataraku qawlahu ta'ala, na wakaachilia mbali tamko lake Allah aliposema sabbihisma, litakase jina rabbika, la Mola wako, al-a'la, aliyo juu. Waliacha kabisa maneno hayo, wakaacha pia maneno mengine Arrahmanu, Allahu subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, ala al-arshi istawa, juu arshi yake amekuwa juu. Hilo nalo pia wakaliwacha. Thumma stawa ala al-arshi, na kauli nyingine wakaiacha ambayo Allah amesema ikisha akawa juu ya arshi yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa asharatul adillati, na dalili 10 athbatat uluwa Allahi, zimethibitisha ujuu wa Allahu ta'ala aliye mtukufu.
Wa hakadha istiwauhu ala al-arshi, na namna kama hiyo kuwa juu kwake huko kwenye arshi. Walistiwau huwa al-irtifa'u, na istiwau maana yake ni alirtifa'u, ni kule kuwa juu. Wa haulai dhulalu, na hawa wapotevu, fassaruhu bilistilai, walitafsiri neno stiwau wakasema kwamba alistilau ni kutawala au kuteka pahala. Wa umdatuhum, na tegemeo lao, hoja yao, mashiko yao, shi'ru al-Akhtali, ni mashairi ya huyu mnasara ambaye ni Akhtal. Hata hatambui kabisa mambo ya sheria ya dini, wao wakazuka kichwa kichwa wakakamata maneno yake. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo, minashubahi alwahiya, katika shubha ambazo ni mbovu, katika shubha ambazo ni mbaya, katika shubha ambazo hazifai. Wandhur raddan jamila, kwenye mabano anasema anaangalia marejesho ambayo anarejeshwa hayo mazuri kabisa kuwekwa sawa, fi dhaili tabaqati alhanabila libni Rajabi, mjaladi wa pili. Kitabu hicho Dhaili Tabaqati alhanabila, ukipata nafasi nenda kaangalie huko, utapata maneno hayo kwa upana zaidi. Waqala shaykhuna rahimahullahu ta'ala, na akasema shekhe wetu Allah mrehemu, inna Allah azza wa jalla, hakika ya Allah aliyetukuka, akmala dinahu, ameikamilisha dini yake. Fala yahtaju dinuna, haihitaji dini yetu hii, ila falsafati yunaniya, kwenye falsafa, kwenye maneno mengi ya Kiyunani ambayo hayana dalili, wala ila arai lmutazila, wala dini hii haihitaji mawazo, haihitaji rai za kuongezwa ambazo zinatoka kwa Mu'tazila, wala ila turhati asufia, wala haihitaji uongezaji wa watu masufi, haihitaji ziada yao, wala ila sakhafati shiia, wala dini hii haihitaji takataka ovu, haihitaji udhaifu wa mashia. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala qal, kwa sababu Allah amesema, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni nyinyi wanadamu dini yenu, hakuna tena kutakiwa ziada. Tayib, walmu'minuna yarawna rabbahum, walmu'minuna yarawna haqqa rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfi yanzilu. Walmu'minun yarawna haqqa rabbahum, na waumini wao watamuona kweli kabisa Mola wao aliye mtukufu. Wa ila samai, na kwenye wingu huu wa dunia, bighairi kaifi, pasina namna fulani, yanzilu, pasina kuingiza sisi namna fulani, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika wingu wa dunia. Almufradatu almu'minuna, maana yake jamiu almuslimina almuwahhidin, Waislamu wote kabisa wenye kumpekesha Allahu subhanahu wa ta'ala, wao watapata nafasi ya kumuona Mola wao siku ya Kiyama. Bighairi kaifi, ay maana yake ni kwamba la na'lamu kaifa yanzilu, hatuelewi sisi jinsi ya vile ambavyo Allahu subhanahu wa ta'ala anateremka, sisi hatujui. Lakini nu'minu bidhalika, sisi tunaamini kwa hilo kwamba yeye Allahu subhanahu wa ta'ala kila siku anateremka katika wingu wa dunia. Namna gani? Sisi hilo hatujui. Min aqidati ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa al-imanu ni kuamini Bi anna almu'minina, ya kwamba watu walioamini kwa Allah sawasawa, yarauna Allah ta'ala fil akhirati, watamuona Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira. Waqad dalla, na kwa hakika amejulisha juu hii, ala dhalika, juu hilo, alkitabu wasunnatu, kitabu cha Mwenyezi Mungu chenyewe na hata mwenendo wa mtume umejulisha hivyo ya kwamba waumini watamuona Mola wao siku ya Kiyama. Wale ambao wamepinga kwamba Allah huyo hataonekanika, sio kweli kabisa, kwa sababu ya kutumia hoja ya Nabii Musa alipomuomba Mola wake akamwambia, Rabbi, nionyeshe niangalie kwako wewe. Mwenyezi Mungu akamwambia jambo hilo haliwi katika ulimwengu huu, lan tarani, haliwezekani kabisa jambo la kuniona mimi, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala nuru yake haistahamiliki kabisa kuonekanika kwa macho ya kidunia. Mwanadamu akichukua tochi tu, tochi hii ya kawaida, ametia betri safi kabisa mpya, hawezi kabisa kuangalia mwangaza wa tochi hiyo. Je, upande wa Allahu subhanahu wa ta'ala atawezaje? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akamwambia mja wake Musa kwamba hapa duniani huwezi kabisa ukaniona mimi, hustahamili, macho yako hayawezi, ni dhaifu, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atawaumba maumbile ya kiakhira, maumbile mapya kabisa ya kuweza kustahimili, kuweza kubeba nuru ya Allahu subhanahu wa ta'ala, na macho hayo yasipate dosari. Jua kali tu mwanadamu ambalo liko huko hawezi kabisa kuangalia, hajawezi kuangalia nuru Allah, hicho kitu hakiwezekani kabisa duniani. Basi miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa al-imanu, kuamini kabisa bi anna almu'minina, ya kwamba wanadamu waliomwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, yarauna Allah fil akhirati, watamuona Allahu subhanahu wa ta'ala huko akhira. Waqad dalla ala dhalika, na kwa hakika yamejulisha juu ya hayo alkitabu wa sunnatu, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimejulisha na hata mwenendo wa mtume umejulisha hivyo. Wa ajmaa alayhi salafu, na hata masahaba wamekubaliana juu ya hilo kwamba waumini watamuona Allahu subhanahu wa ta'ala huko akhira. Waman tabi'ahum biihsanin, na hata wale ambao waliofuata masahaba kwa wema, basi nao pia vile vile wamekubaliana hilo kwamba waumini watamuona Allahu subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Qala ta'ala, Allah kasema, wujuhun yawma idhin nadhira, siku hiyo nyuso zitang'ara sana. Ila rabbiha nadhira, kwa ajili ya kuangalia upande wa Mola wao. Nyuso siku hiyo zitakuwa safi sana kabisa, zinang'ara, lakini nyuso maalum za wale ambao wameamini, wale ambao walipumbazwa na ulimwengu wakaona kwamba washafika. Wujuhun yawma idhin basira, nyuso siku hiyo zitakuwa ngumu sana kabisa, nyuso zitasawijika siku hiyo. Wa an rabbihim lamahjubun, na kwa upande wa Mola wao nyuso kama hizo watanyimwa kabisa, hawataweza kumwangalia Mola wao. Wa hadithu Jariri, na hadithi ya Jarir, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume kasema, satarawna rabbakum, nyinyi waumini mtamuona Mola wenu, kama tarawna al-qamara lailatal badri, kama mnavyoona mwezi kipindi cha mwezi 15, 14, mwezi mdande, mtamuona Mwenyezi Mungu Mola wenu kuliko vile. Alhadith muttafaqun alayhi. Waqad qala ta'ala fil kuffari, na Allah akizungumza kwa upande wa makafiri, kalla, hapana, innahum an rabbihim, hakika ya hao makafiri kuhusu Mola wao, yauma idhin, siku ya Kiyama, la mahjubun, wao watazuiliwa, hawatumuona kabisa Mola wao.
Fala yuhjabu illa alkuffaru, hawatuzuiliwa kumuona Allahu subhanahu wa ta'ala isipokuwa makafiri. Amma almu'minuna, ama waumini wao, fa innahum yarawnahu subhanahu, hakika wao watamuona Mwenyezi Mungu aliyetukuka yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Wa fi jannatin naim, na hata kwenye pepo yenye neema nyingi pia vile vile huko watamuona. La yukhalifu fi hadha, hakuna anayepinga hili, hakuna anayekwenda kinyume na jambo hili, jambo la kuonekanika Allahu subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, illa almubtadi'atu, labda wazushi wao hawaliamini jambo hilo. Wa min aqidati ahli sunnati, na miongoni mwa itikadi ya ahli sunna, al-imanu bi af'ali llahi, kuamini kwa vitendo vya Allahu subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na kuamini sifa zake, alikhtiyariya, za kujichagulia yeye mwenyewe anavyopenda, yatakiwa mtu amini. Kanuzuli, kama kule kuteremka kwake Allahu subhanahu wa ta'ala, walmajiu, na kule kuja kwake yaumul qiyam, ambapo atakuja lifasli qada'i libadi, kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kuwahukumu viumbe wake, atakuja mwenyewe kabisa. Atakiwa mtu aamini hivyo. Walghadabi, na pia vile vile aamini kwamba Mwenyezi Mungu inafika wakati anakasirika. Wasakhati, na anakirika vile vile, anachukia kabisa vitendo ambavyo anavifanya waja wake. Aamini hayo kwamba Mwenyezi Mungu anakasirika na anakirika kwa hakika. Wa ghairiha, na asiyokuwa hayo katika vitendo vyake na sifa zake. Wa annaha, na sifa hizo na vitendo hivyo, kama yaliqu bijalalihi ta'ala, kama vinavyolingana na utukufu wake Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa sifatu nuzuli, na namna ya kuteremka kwake. Waradat fi ahaditha, zimekuja katika hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hizo, qaulu Nabii sallallahu alayhi wasallam, tamko la Mtume aliposema, yanzilu rabbuna ila samai, anateremka Mola wetu aliye mtukufu kuja katika wingu wa dunia, ila samai dunya hina yabqa thuluthu llaili alakhir, wakati inapobakia thuluthi ya usiku wa mwisho, pale Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu wa dunia. Anakuja namna gani? Anajijua yeye mwenyewe. Qala Ash-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Uthaymeen naye amesema nuzulullahi ila samai dunya, uteremkaji wa Allah kuja katika wingu huu wa dunia, min sifatihi thabitati, ni miongoni mwa sifa zake ambazo zimethibiti, lahu bisunnati, zimethibiti kwake yeye kwa kupitia maneno ya Mtume, wa ijma'i salafi, na hata makubaliano ya wanawachuoni ya masahaba. Wa huwa nuzulun haqiqi, nao ni uteremkaji wa uhakika, yaliqu billahi ta'ala, unalingana kwake yeye Allahu subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza hayo katika sharhi ya Al-Lum'a sahifa ya 33. Wa uqiru bil mizan, na mimi nakubali nakiri kwa kuwepo mezani ya kupimiwa watu matendo yao huko akhira waliyofanya hapa duniani. Walhaudhi, Sheikh Islam anasema na mimi ninakiri kwamba kuna mezani ya watu kupimiwa matendo yao waliyofanya hapa duniani. Walhaudhi, na pia vile vile ninakiri kwamba huko kiamani kuna hodh ambalo amedhaminiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi, hodhi ambalo arju, mimi nalitaraji, bi anni minhu, ya kwamba mimi kwenye hodhi hilo riyan nitakunywa, anhalu, Tena ni katika mnywaji wa mwanzo kabisa kwenye hodhi hilo, nataraji hivyo. Wakadha, na pia vile vile ninakiri mimi asiratu, kwamba kuna sirat, njia yumaddu fauqa jahannami, ambayo itarefushwa kwenye mgongo wa jahannamu, pale chini kuna shimo. Famusallamun najin, ambaye atasalimishwa kwenye njia hiyo akapita vizuri, ama huyo kwa hakika ameokoka. Wa akharu muhmalu, na mwingine anadondoka chini, anatupiliwa mbali kabisa, anaachiwa. Almufradatu almizanu alladhi tuzanu bihi al-a'malu, ni kile ambacho kinapimiwa kwa hicho matendo yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Haudhu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, ni haudhi la mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Riyan artawi bimaihi, nataraji mimi kunywa kwenye maji, kwa maji yake kwenye hodhi hilo. Anhalu maana yake awalu sharbi, mwanzo kabisa wa kunywa. Famusallamin najin, maana yake minasuquti, ameokoka ambaye kasalimishwa kuto kudondoka kwenye shimo hilo. Muhmalun maana yake matrukun, kuna mwingine ambaye ataachwa pale. Yasqutu fi jahannam, atatumbukia, atadondoka chini, aingie shimoni kwenye moto huko. Ashirhu min aqidati ahli sunnati, miongoni mwa itikadi za ahli sunna, al-imanu ni kuamini bil mizani, kuamini kwamba huko kutakuwa na mizani. Wa annahu haqqun, na aamini kwamba mtu mizani hiyo ni kweli kabisa. Wa dhalika almizanu, na mizani hiyo itakayokuwa huko kiamani, lahu kifatani, itakuwa na sehemu mbili za kuweza kupimia matendo ya wanadamu. Itakuwa na sahani mbili za kuweza kupimia matendo ya wanadamu. Sahani moja yawekwe matendo yake mtu yaliyo mazuri, na sahani nyingine yawekwe matendo yake yaliyo mabaya. Walisanu, na mezani hiyo ikiwa na kifatani itakuwa na lugha ikizungumza, huyu kwamba matendo yake mema amekuwa juu, huyu bwana kwa hakika matendo yake maovu yamezidi. Bila shaka hapo pataamrishwa malaika mtie motoni. Wa hadha mujma'un alayhi, na jambo hili wamekubaliana masahaba inda ahli sunnati wal jamaa, jambo hili limekubaliwa kwa ahli sunnati wal jamaa wote kabisa. Wala na'lamu, na wala sisi hatujui kaifiyatahu, namna ya mezani hizo sisi zitakuwaje hatujui. Liannahu, kwa sababu jambo la mezani hiyo amrun ghaibiyu, ni jambo la ghaibu, jambo la siri, hakuna ajuaye isipokuwa ni Allah peke yake. Qala taala, Allah kasema, wanadau almawazina alqista, na sisi tutaweka kipimo cha uadilifu liyaumi alqiyamati, siku ya kiyama. Kipimo kitawekwa kwa ajili ya kupimwa mja matendo yako uliyofanya hapa duniani. Fawailun lilmuflisi yawma idhin, ole wake mtu alofilisika siku hiyo. Alladhi shatama akhahu, ambaye alimtukana matusi machafu ndugu yake aliye Muislamu. Wahataka irdahu, na akavunja heshima yake. Wa akala malahu, na akanyang'anya akachukua mali yake. Wa daraba dhahrahu, na akapiga mgongo wake. Ama kwa hakika siku hiyo mtu amekula hasara mno. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume kasema kalimatani, maneno mawili, khafifatani, Ukiyatamka kwa hakika ni mepesi mno, ala lisani, kwenye njia za ulimi kuyatamka kwake kwa hakika ni mepesi mno, lakini maneno mawili hayo thaqilatani, ni mazito mno, fil mizani, kwenye mizani. Maneno yenyewe subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, kuyatamka kwa hakika ni mepesi sana kwenye ulimi, huchoki kwa hakika, lakini kwa upande wa mizani ama kwa hakika ni maneno mazito mno. Fala tudhlamu nafsun, siku hiyo haitodhulumiwa nafsi yoyote, shay'an, kitu chochote ulichokifanya hutodhulumiwa. Wa in kana mithqala habatin, hata kama matendo hayo au kitu hicho kitakuwa na uzito wa punje ndogo sana, min khardalin, inayotokana na khardal, ataina biha, Mwenyezi Mungu anasema tutaileta, hata kama umefanya tendo dogo kabisa lenye uzito wa tuseme labda punje ya ulezi au wele au mtama, Mwenyezi Mungu anasema ataina biha, tutaileta mbele pale. Wakafa bina hasibin, na inatosha kabisa kwetu sisi kuwa ni wenye kuhesabu. Tutaihesabu kwamba punje hiyo ina kiwango gani, ina ikhlasi namna gani. Mwenyezi Mungu haiwachii kabisa punje hiyo kapita hivi hivi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Wafassarahu almubtadi'atu, na mezan watu wa bid'a wakaitafsiri kwamba sio mezani, isipokuwa walitafsiri biladli, walitafsiri kitu uadilifu. Wa hadha batilun, na tafsiri hii kwa hakika ni batil shar'an, kisheria kabisa, wa lughatan, na hata kilugha haikubali kabisa lugha ya Kiarabu kwamba labda utumbie almizanu kwamba aladlu, haikubali kabisa. Limukhalafatihi, kwa sababu ya kwenda kinyume kwake tafsiri hiyo, liladillati, kwa dalili ambazo zimethibitisha, wa ijma'i salafi, na hata makubaliano ya wanachuoni wema waliotangulia. Wa min aqidati ahli sunnati, na miongoni mwa itikadi za ahli sunna, al-imanu bil haudhi, ni kuamini kwamba kuna haudhi maalum ambalo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama warada fi sifatihi, na yale yaliyokuja kuelezea sifa za hodhi hizo. Wa huwa mawjudun haqiqatun, na hodhi hilo lipo kiuhakika kabisa. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, wa inni wallahi, na kwa hakika mimi ninaapa kwa Allah, la andhuru ila haudhi alana, hivi sasa naangalia kwenye hodhi langu ambalo nitapewa siku ya Kiyama. Mtume alikuwa baadhi ya mambo anaonyeshwa live kabisa, wengine hawaonyeshi. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo amekubaliana Bukhari na Muslim. Wa min aqidati ahli sunnati wal jamaa, na miongoni mwa itikadi za ahli sunna, al-iman ni kuamini, bisirati, kuamini njia, wasifatihi, na sifa zake njia hiyo, kama waradat fil adillati, kama ilivyokuja kuelezwa njia hiyo katika dalili mbalimbali. Qala ta'ala, Allah kasema, wa in minkum, na hakuna yoyote miongoni mwenu wanadamu na majini, illa wariduha, isipokuwa lazima atapita kwenye sehemu hiyo. Fussirat bilmururi ala sirati, imetafsiriwa kupita kwenye njia hiyo. Wayasiru almu'minuna ala sirati, na watapita umini kwenye njia hiyo, ala qadri a'malihim, kwa mujibu wa kiwango cha matendo yao. Fa awwaluhum, wa mwanzo wao ambao watapita kwenye sirati hiyo, kalbarqi, kama upepa vile unavyokuja. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume kasema, fanajin musallamin, kuna wale ambao wameokoka, amesalimishwa pale pahala wakati anapita, aliyesalimishwa na Allahu subhanahu wa ta'ala akapita salama, huyo ameokoka.
Wa makhdushin mursalin, na kuna mwingine akipita katika sirati hiyo makoleo yanamchuna chuna kwenye mwili wake, lakini pia ataachiwa, anakwenda ndani na madonda kabisa. Wa makdusin fi jahannam, na mwingine anatumbukia kwenye moto wa jahannam. Jipekue Muislamu, unaishi vipi? Una hamu gani na dini ya Kiislamu? Una hamu gani na elimu ya dini? Basi kwa hakika haya mambo yako mbele, na kwa kila mmoja lazima apite katika sehemu hiyo. Thumma yunajji llahu alladhina taqaw, ikisha Mwenyezi Mungu waliomkubali yeye atawaepusha, hawatochunwa na makoleo hayo, watapita salama. Wayadharu dhalimina, na awaache Allahu subhanahu wa ta'ala madhalim jithia, wanapiga magoti pale pahala wengine wanatumbukia chini. Muttafaqun alayhi. Thumma tahillu shafa'atu, ikisha hapo utahalalika uombezi. Fayukhraju ahlu tauhidi, baada ya wale ambao wengine waliotumbukia katika moto wa jahannamu kwa sababu ya baadhi ya makosa, lakini wakawa na tauhidi, wao watatolewa ila aljannati, watapelekwa peponi. Wayabqa ahlu shirki, na watabakia watu ambao wenye kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye moto huo. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil rahim, na wala hakuna hila, hakuna mbinu ya kuweza kuokoka katika sehemu hiyo, wala kutoka katika moto wa jahannam, wala quwwata, wala hakuna nguvu ya kuweza kutoka mule, wa kuweza kupita kwenye sirat, illa billahi, isipokuwa kwa uwezo Allahu subhanahu wa ta'ala, al-azim, aliye mkubwa, arrahim, aliye na huruma nyingi, as-samii, msikivu kabisa. Amesimulia habari Ibn Jarir anna Ibn Abbas, ya kwamba Ibn Abbas wa Anas ibn Malik na Anas bin Malik, kana wao walikuwa yataawalani hadhihi alaya, wakitafsiriana na kuitafutia ufumbuzi wake aya hii ifuatayo. Siku ya Kiyama, rubama yawaddu alladhina kafaru, watakuja kutamania wale ambao wamekufuru, walioishi nje ya Uislamu, walioishi duniani wanavyotaka wao, hawakuishi kama inavyotaka Qur'an al-Karim, na wala hawakuishi kama unavyotaka mwenendo wa Mtume, wakaishi vile wanavyotaka wao. Rubama yawaddu alladhina kafaru, watakuja kutamania wale ambao wamekufuru, lau kanu muslimin, lau wangalikuwa ni Waislamu na wao wakaokoka na adhabu mbaya sana. Dharhum, leo hii waachilie mbali, yaakulu, wale vizuri sana, wayatamattau, na wastarehe, wayulhihimul amal, na matumaini yarefushie muda kwamba bado upo. Fasawfa yaalamun, watakuja kujua baadaye. Kwa hivyo Abdullah ibn Abbas na Anas bin Malik wao walikuwa yataawalaniha, wanajaribu kuitafutia ufumbuzi aya hii, yauma yahbisu Allahu ahla alkhataya, siku ambayo atawafunga Mwenyezi Mungu watu wenye makosa, minal muslimina, miongoni mwa Waislamu awafunge jahannamuni, ma'al mushrikina, pamoja na washirikina, finnari, awafunge huko motoni. Atakapowaingiza motoni watu ambao walikuwa na makosa kwenye sirat pale, wakadondoka kwenye moto, Mwenyezi Mungu akawatia motoni ndani pamoja na washirikina. Qala Abdullah ibn Abbas akasema, fayaqulu lahum, washirikina watasema kuwaambia Waislamu, fayaqulu lahumul mushrikuna, washirikina kama unavyoona leo duniani, watu ambao Hawamkubali Mwenyezi Mungu, wanakuwa na dharau na kejeli kwa watu ambao wanajaribu angalau kusoma elimu ya dini, wanajitahidi katika kumwabudia Mola wake, Mola wao. Fayaquluna lahum mushrikun. Kwa hivyo huko siku ya Kiyama motoni huko kwenye shimo kabisa, hapa ndo utajua ufedhuli hasa wa mwanadamu. Wataambia Waislamu hao washirikina, ma aghna ankum ma kuntum ta'buduna fi dunya, inakuwaje leo naona mmeingia pamoja na sisi na nyinyi mlikuwa ndo mnaabudu eti kule duniani, inakuwaje leo kuingia pamoja na sisi? Dharau mpaka ndani ya moto wa Jahannam, wanawakebehi na kuwasuta visogo Waislamu na kuwaonyesha dharau ndani ya moto kabisa. Qala hapa Abdullah ibn Abbas kasema, fayaghdibu Allahu lahum, Mwenyezi Mungu atawakasirikia hawa washirikina humo ndani ya moto, bifadlihi wa rahmatihi, kwa fadhila zake na rehema zake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fayukhrijuhum, atawatoa humo kabisa Waislamu wasipate kebehi kwa upande wa makafiri. Mwenyezi Mungu atakasirika, awatoa Waislamu humo ndani, awabakishe wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu mule. Fadhalika, na hapo sasa, hina yaqulu, ndipo atakaposema rubama, ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema rubama yawaddu alladhina kafaru, huenda watakuja kutamani wale ambao wamekufuru, lau kanu muslimin, kwa nini na wao wasingekuwa Waislamu, baada ya kuwaona uweza wao Waislamu wametolewa kwenye moto wa Jahannam. Tayib, wannaru, na moto, yaslaha ashaqiyu, atauingia moto huo aliye muovu, bihikmatin, kwa hikma ya Allahu subhanahu wa ta'ala iliyokwenda mbali mno. Wakadha taqiyu, na pia vile vile mchaji, ila aljinani sayadkhulu, kwenye pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala itaingia. Ashaqiyu ni nani? Huwa alladhi amila, ni yule ambaye amefanya, bima bihi yashqa min adh-dhunubi, kwa yale ambayo atakuwa muovu katika makosa. Walmuradu, na makusudio, alkufaru, ni makafiri. Attaqiyu huwa almu'minu, ni mu'min ambaye alamilu bitaati llahi ta'ala, mwenye kufanya taa ya kumwabudia Mola wake. Almujtanibu, ambaye mwenye kujiepusha, lima naha anhu, kwa yale Allah aliyomkataza. Famin aqidati ahli sunnati wal jamaa. Sasa miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa, al-iman ni kuamini, biljannati, kuamini pepo, wannari, na kuamini moto, wa annahuma haqqun, na ya kwamba vitu viwili hivyo ni kweli kabisa, wa huma mawjudatani, na vitu hivyo vipo, qabla khalqi alkhalqi, kabla ya kuumbwa viumbe, Mwenyezi Mungu tayari ashaweka pepo na moto. Na ndio maana walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi, tumeiandaa special jahannama kwa wingi katika binadamu na majini, kwa sababu lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nyoyo lakini hawazitumii nyoyo zao katika kufahamu maneno ya Mola wao. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wanao masikio lakini hawatumii masikio yao katika kusikiliza maneno ya Mola wao anawaambia nini. Walahum a'yunun, na wanayo macho majini hao na binadamu hao, la yubsiruna biha, hawayatumii kuangalia angalahu dalili za uwezo wake Allahu subhanahu wa ta'ala aliofanya hapa duniani. Tayib, basi kabla ya kuumbwa viumbe, pepo tayari ishakuwepo na moto tayari ushakuwepo. Qala Taala fil jannati, Allah kasema kuizungumzia pepo, uiddat lilmuttaqina, pepo imeandaliwa special kwa wale wachaji. Waqala taala fi nnari, na Allah akasema kuzungumzia habari za watu wa motoni, uiddat lilkafirin, moto uliandaliwa kwa watu ambao watakwenda kinyume na maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Faqad tamma khalquhuma wa i'daduhuma, kwa hakika kumekwisha timia kuumbwa kwake pepo na moto na kuandaliwa kwake special. Fannaru, moto, uiddat lilashqiyai lkuffari, umeandaliwa kwa watu special wale waovu ambao makafiri. Kwa nini? Bima asau, kwa sababu ya kwenda kinyume kwao kumuasi Allahu subhanahu wa ta'ala. Wakanu ya'tadun, na wakawa wao wanavuka sheria, wanachupa mpaka. Jazaan wifaqa, wameingizwa motoni kwa sababu ndo unaenda sambamba na matendo yao, yamekubali hivyo. Wama rabbuka, na wala hakuwa kabisa Mola wako aliye mlezi wako, bidhallami lilabidi, kwamba labda mwenye kumuonea kiumbe amemuingiza maksudi hampendi. Hapana kabisa. Wama rabbuka bidhallami lilabidi, wala hakuwa kabisa Mola wako mwenye kumdhulumu mja. Kama kujidhulumu utajidhulumu wewe mwenyewe, lakini yeye hawezi kabisa kufanya hivyo, kwa sababu harama adh-dhulma ala nafsihi, mwenyewe amejiharamishia kudhulumu nafsi yake. Waja'alahu baina ibadihi muharrama, na ikaijalia dhulma hiyo kati ya waja wake ni jambo ambalo limeharamishwa. Wallahu la yukhlifu almi'ada, na anapolieleza jambo hendi kinyume nalo kabisa. Wa huwa alalimu alhakim, na sababu ya kuingiza motoni yeye ni mtaalamu sana, ni mjuzi kabisa, alhakimu, mwenye hekima sana kabisa. Amaingiza kule kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anajua. Wa amma usatu almuwahhidina, ama wale watu ambao maasi, wenye kumaasi Allahu lakini wanayo tauhidi, alladhina yadkhuluna an-nara, ambao wataingia motoni, fahaulai lahum min ash-shiqai, wao watakuwa na uovu, biqadri dhunubihim, kwa kiasi cha makosa yao, wanhirafihim amma khalafu lahu, na kwenda kinyume kwao na kukengeuka kwa wale ambao wamemendea kinyume Allahu subhanahu wa ta'ala. Thumma maaluhum ila aljannati, ikisha mashukio yao Mwenyezi Mungu atawatoa motoni wapeleke peponi. Kama dallat alayhi ahadithu shafaati, kama zilivyojulisha juu ya jambo la kutolewa motoni hao muwahidina wakaingizwa peponi hadithi za uombezi. Waljannatu uiddat lilmu'minina, na pepo imeandaliwa kwa watu ambao wenye kumwamini Mola wao, almuwahidina, tena wenye tauhidi. Salamun alaikum, wakifika humo waambiwe amani juu yenu. Tubtum, mliyofanya kwa hakika ni mazuri mno kabisa. Fadkhuluha khalidin, ingieni peponi huko mkakae milele. Wa tilka aljannatu allati, na hiyo ni pepo ambayo urithtumuha, mmerithishwa nyinyi waumini, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mnafanya duniani. Fal a'malu salihatu, matendo yaliyo mazuri, sababun, ni sababu, lidukhuli aljannati, ya kuingia peponi, wanajati minan nari, na kuokoka na moto wa jahannam. Waqad iqtadat hikmatullahi, na kwa hakika imekusha toa maamuzi hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yahdiya man yashau, kumuongoza yule ambaye amtakaye. Wa dhalika fadluhu wa rahmatuhu, na huo ni utukufu wake na rehema yake. Wa an yudillahu, na kumpachilia mbali apotee, man yashau, yule amtakaye. Wa dhalika adluhu, na akimwachilia mbali mtu apotee, huo ni uadilifu wake.
Walau alima Allahu fihim, na lau Mwenyezi Mungu angalikadiria, angalifaradhisha kwa hao ambao waliingia motoni, angalifaradhisha kwao khairan, angalifahamisha kheri, la asma'ahum, kwa hakika angali wasababisha kwamba wao wakafahamu, angali wafaradhishia jambo la kuweza kutambua sheria. Walau asma'ahum, na lau angali wapa jambo la kuweza kufahamu wao, angali wafaradhishia jambo akafanywa wepesi wakafahamu, latawallaw wahum mu'ridun, wangali lipa mgongo jambo hilo wakadharau. Basi waman saa fi dhalali, na ambaye atakwenda kwenye upotevu, adallahu Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amempoteza. Tufikeni hapa insha Allahu taala, tutakuja kumaliza kitabu chetu hichi darsa inafuata. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.